Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Najua unapita kwenye changamoto, najua kuna mambo yamekuzidia, kuna mambo yamekuelemea, kuna mambo umeyabeba na hujui utashindaje, haujui utapataje mpenyo, haujui itakuwaje. Unaona giza mbele yako, huoni kesho yako kuwa itakuwa ni njema. Inawezekana ni mambo ya kifamilia, inawezekana ni mambo ya ndoa, inawezekana ni biashara, inawezekana ni marafiki, inawezekana ni ukoo. Chochote ambacho adui amekitumia kuweka vita mbele yako, ambao shetani anainuka kwamba hapa utapita, nataka nikupe njia nyepesi ya kuweza kupita kwenye hiyo vita. Inawezekana umekata tamaa. Mungu ameniambia nikuinue, Mungu ameniambia nikutie moyo, Mungu ameniambia ya kwamba niseme hichi kitu na wewe. Kuna mahali ukielewa unavuka, na ukivuka watashangaa umewezeje, umepitaje, umeshindaje. Nitasoma na wewe kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 17, ule mstari wa 31 mpaka 39. Biblia inasema hii ilikuwa ni habari ya Daudi na Goliath, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma watu kwenda kumwita Daudi. Akamwambia Sauli, usizimie moyo wala asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo na wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinilukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hii habari ya Daudi na Goliath. Wakati Goliath amezoea kuwaendea wana wa Israeli na kumtukana Mungu na kufanya dhiaka nyingi, watu wote walijificha kwa sababu Goliath alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mtu ambaye amebobea kwenye vita. So Daudi anasema, si kwa uwezo wangu nitamfuata Goliath, kwa sababu Bwana aliweza kunishindia juu ya dubu na simba nikiwa porini, niliwaua kwa mkono wa Bwana, but hata huyu Mfilisti nitamuua kwa mkono wa Bwana. Mtu yoyote asifadhaike. Ngoja nikwambie, inawezekana hilo tatizo ni kubwa mno. Oh Jesus power. Inawezekana ni kubwa hata kwa mfano wa Goliath jinsi alivyo, unaogopa na umetetemeka, na wengi wameshindwa, na wewe unaona kama ni nafasi ambayo huwezi ukashinda, utashindwa. Ngoja nikwambie, Daudi ushindi anaupata hapa kwa kukumbuka jinsi Bwana alivyomshindia, sio kwa sababu yeye ni hodari katika vita. Kwa kukumbuka jinsi Bwana alivyomshindia kwenye mambo yaliyopita, anaamini atashinda hata katika hili, Bwana atamshindia. Ngoja nikwambie, hata katika hiyo vita hautashinda kwa sababu wewe ni hodari wa vita. No, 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 no. Utashinda kwa kukumbuka yale Bwana aliyokushindia. Naamini mpaka hapo kuna mambo mengi umeyapitia, mengi yaliyo makubwa na mazito, na Bwana alikupigania akakuvusha. Shetani anachofanya ni kuwasaulisha watu wa Mungu yale ambayo Mungu amewatendea kipindi kilichopita, kwa sababu shetani anafahamu wakikumbuka Mungu aliyowatendea kipindi kilichopita, Mungu huyo huyo atapiga shetani aliyesimama mbele yako kipindi hiki ambacho unacho sasa. So unachotakiwa ni kukumbuka vita sio yako. Wewe umewekwa ili kutangaza ushindi, wewe hujawekwa ili kupambana. Bwana ndiye anayepambana, wewe unatangaza ushindi, na ndio maana wewe ni mtu wa ushuhuda, wewe sio mtu wa vita, wewe sio mtu wa kupigana. Bwana anakupigania. Uwe na imani kwa yale ambayo Bwana ametenda juu yako kipindi kilichopita, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Kumbuka kwa yale aliyokushindia, amini hata hilo lililo mbele yako, Bwana atakwenda kukushindia. Daudi alipomwendea Goliath, aliinua yale mawe matano, alichukua mawe matano akaweka katika kombeo. Goliath hakupigwa kwa mawe manne wala matano, alipigwa kwa jiwe moja. Jiwe moja lilikuwa linamwakilisha Kristo. Ni pigo moja ambalo Bwana aliachilia kwa Goliath akadondoka. Kwa hata hiyo vita, Bwana ninaomba, ninakuombea kwa jina la Yesu, aachilie pigo moja ambalo adui zako watasambaratika. Huyu anayemtegemea kwenye familia kuleta mabaya, kuleta uharibifu, pigo moja limwendee. Huyu aliyeloga ndoa yako, aliyeloga biashara yako, aliyeloga Mahusiano yako, aliyekutenganisha, aliyeweka giza, aliyesema huwezi kupenya, huwezi kupita, ninakuombea kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akupenyeshe hapo, upenye kwa mkono wa Bwana, ushinde kwa mkono wa Bwana. Mungu wangu akubariki. Kumbuka matendo ya Bwana yaliyopita, utamtengenezea Bwana ushuhuda kwa mambo yaliyo mbele yako. Be blessed. My name is Apostle Kesse Njonjo. Mungu akubariki sana. Be free. Be blessed. Amen.